Jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watuhumiwa 18 na jumla ya pikipiki 16 baada ya operesheni iliyofanywa na vikosi mbalimbali vya usalama, ambapo bado wanawashikilia watuhumiwa kwa mahojiano zaidi juu ya mbinu wanazotumia katika unyang'anyi, huku waathirika wengi wamejeruhiwa na wengine walipoteza maisha kutokana na kushambuliwa na wanyang'anyi.
Mbinu ambazo wamekuwa wakizitumia ni kuwakodi vijana hawa wa bodaboda, kuwadanganya wawapeleke kwenye maeneo ya giza ambao hayana watu na zaidi mazingira ya usiku, na kisha kuwakaba, wengine kuwapiga na vitu vyenye ncha kali, na wakati mwingine wametumia hata nyundo. Ukiziangalia takwimu, wapo watu waliojeruhiwa tangu mwaka jana, lakini watu wengine wamepoteza maisha, vijana. Ninafurahi kuwatangazia wananchi wa Mwanza, lakini pia kuwashukuru wananchi wote wa Mwanza na wale wa Tarime Rorya pamoja na Mara ambao hawakubali kuona vitendo hivi vikiendelea. Wametupa ushirikiano wa kutosha na baadhi ya pikipiki zimekwisha tambuliwa na wale watu walioporwa, ukiacha wale ambao walifariki na wengine wakawa kwenye mazingira magumu kwa maana ya kujeruhiwa vibaya.
Naye mwenyekiti wa waendesha bodaboda mkoa wa Mwanza, Bwana Makoe Kayanda, amefurahishwa na utendaji kazi wa jeshi hilo ambalo limekuwa likifanya kazi katika weledi na nguvu, na kusikitishwa na wale wanaolibeza, huku binafsi akitambua pikipiki moja iliyokuwa imenyang'anywa yenye usajili namba T 318 CNN, ingawa akiona pikipiki hiyo anaumia moyo.
Inanisikitishaga mimi kama nasikia jeshi letu lina mtu analikosoa anasema jeshi tatizo, inaniumiza sana. Lakini kwa kazi iliyofanyika hii, watu wamelala mapolini kuhakikisha kwamba mali za wananchi wa Mwanza zinapatikana. Hizi pikipiki miongoni mimi ninaitambua, maana ilitoka dukani kwetu, lakini vile vile aliyenunua namfahamu. Bahati nzuri na mbaya, yule kijana aliyepewa mkataba alitekwa akauawa. Hii pikipiki ambayo ni 318 CCN inaniuma sana. Lakini tumshukuru Mungu, jeshi la polisi kwa kazi wanaoifanya kubwa sana. Na niombe wa Tanzania tuendelee kuliamini jeshi letu la polisi. Ni jeshi lililo imara, jeshi lenye nguvu, jeshi lenye weledi, jeshi lenye kupambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Watanzania tunakuwa salama na mali zetu tunakuwa salama.
Nyanoko Julius ni mwendesha bodaboda ambaye siku chache zilizopita aliibiwa pikipiki. Anasema ilikuwa saa 9 usiku kuamkia tarehe 10 siku ya Jumanne mwezi huu aliweza kuibiwa nyenzo yake muhimu ya kazi, hali ambayo imempelekea kufika polisi ili atambue kama kuna pikipiki yake.
Nilipigiwa simu asubuhi kwamba njoo mahali unapopaki pikipiki, pikipiki zimeibiwa. Na kweli nilipofika mahali pale nilikuta na pikipiki yangu imeibiwa. Mpaka sasa hivi sisi tunazidi kufuatilia, lakini hatujapata fununu zozote. Ndo leo tumefika hapa kituoni kuja kutambua pikipiki hizi ambazo zimekamatwa na jeshi la polisi.
Anadai kuwa matukio ya unyang'anyi dhidi yao yamesababisha wawe wanapaki pikipiki mapema tofauti na zamani. Sambamba na hilo, kalipongeza jeshi la polisi kwa utendaji kazi wake uliotukuka.
Kwa kweli mazingira tunayoishi sasa hivi yanakuwa ni magumu kidogo. Kwa sababu gani? Hata kazi yenyewe tulikuwa tunajimundu hadi saa 4 za usiku, lakini inatuia ngumu sasa hivi kukaa kufanya kazi mpaka saa 4 hiyo, inabidi tupaki mapema kwa ajili ya usalama wetu.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimezamini bodaboda imeibiwa majuzi kati, imeibiwa hapo kati ya Isamilo Nyakabungo hii. Bora pikipiki iliibiwa, mimi mtaji ikabidi anikamate, mimi ndio mdhamini anitambua mimi. Bora mimi nilikuwa nimekuja kuangalia kama ya kwangu imo.
Katika hatua nyingine, mkuu wa jeshi hilo la polisi mkoani Mwanza, RPC Muliro, amesema jeshi linawashikilia watu wawili ambao walikamatwa Jumamosi ya mwezi huu majira ya saa 6:30 za mchana maeneo ya Bwiru kwa kuvalia nguo zinazofanana na za jeshi la wananchi, huku akitanabaisha ya kuwa vitendo vya watuhumiwa hao vilivyokosa nidhamu vilidhihirisha ya kuwa sio askari, hivyo kutiwa mbaroni kwa ushirikiano wa vyombo vya ulinzi
katika eneo la Bwiru. Bwiru iko wilaya ya Ilemela. Walikamatwa watu wawili ambao kimsingi walikuwa wamevalia nguo zinazofanana kwa kiwango kikubwa sana sare za jeshi la wananchi.
Na wananchi waliendelea kuamini hawa ni wanajeshi, lakini vitendo vyao ambavyo havikuwa vya kimaadili, vitendo vya ukiukwaji wa sheria, ikiwa na pamoja na kuwaharasi wananchi, viliweza kuelekeza kuonekana kwamba hawa si wanajeshi.
Watuhumiwa hao watapelekwa mahakamani na kisha kuomba ushirikiano zaidi na wananchi, huku akiwaahidi kutunza siri na kuwasihi wananchi wafike katika kituo cha polisi cha Kati Nyamagana kutambua mali zao.
Wananchi au vijana wale walioporwa pikipiki zao tangu mwaka jana wafike kwenye kituo cha polisi cha Kati Nyamagana, waje watambue pikipiki zao.
Uza Abraham, Barmedastv.